People from Mlima, my great people from Mlima, the young people, Gen Z wenye wanachukua kura. And this information, I have seen the video, you people have tagged me. Mmenitag sana kwa hiyo video. This is what is happening. I have not confirmed, but I will confirm. But if that is what is happening, then we are in a mess. Huku mahali watu wana register kura huku, hizo registration mpya ya IEBC yenye iko, unajua iko kila ward. So what is happening, IEBC officials wanafuatwa na wazee wengine. Those people are government employees. Once umeenda kuregister kupiga kura hapo, wanakuita, wanakuuliza, "Hey, sasa poa sana, hey, nini umekuja kuregister? Unaitwa nani?" Unamwambia Samuel Njoroge. Akisikia ni Samuel, jina yoyote ya mtu wa mlima, kijana yoyote mdogo, akisikia ni jina ya mlima, anakuita kando, anakuambia, "Hey, kuna pesa ya vijana hapa tunapatiana before uregister. Kuna pesa ya vijana tunapatiana hapa na government inapatiana, na utapatiwa hadi kadi, utakuwa unaenda ni kama zile za watu wazee, utakuwa unaenda kupatiwa 2 months monthly, 2K per month. So kila mwezi utakuwa unaendea 2,000 kwa bank na kuna fomu hapo utajaza na kila kitu. Sasa a young person unemployed and whatever without knowledge na nini, anaenda anajaza form na kila kitu, details zake zinachukuliwa na kila kitu, ujue unapiga kura, ujue unapiga kura, unarudi unapatiwa kakadi na nasikia ako kakadi, ukienda kutoa pesa utatoa for the first month na the second month, the third month hakuna pesa. So wewe utakuwa umewithdraw 4K, lakini ujue kwa hizo 4K umeuza kura yako kwa system, ushapiga kura wewe, ushapigia Ruto kura. So muache ukorofi, muache kutaka pesa na kila kitu. Do not be led by anyone. Na kama utasikia mtu yoyote ambaye anafanya hivyo karibu na watu ambao wanaandikisha kura wa IEBC, tuambie. We have medicine. Tuko na tiba ya huyo mtu. Tukuje tumsalimie, tumbembeleze, twende mahali tumnunulie nini, pizza nini, eh? Na hata akitaka tumchangie tu, tumweke maisha mzuri. Wewe tuambie kama kuna mahali unajua wanafanya hivyo, tuambie mahali fulani, Murang'a place fulani kuna hawa watu, tuambie Githurai mahali fulani kuna, tuambie Kangemi kuna watu kama hawa. Tell us na utuambie mahali wako. We will come. We will come to support those people. Tutakuja kwa support. Wewe tuambie. Raise alarm, tuambie in Nyahururu place fulani hawa wazee walikuwa ama watakuja kesho ama nimewaona saa hii. Wewe just raise an alarm, hata tukiwa wapi. Wewe hata tukiwa wapi, raise an alarm uone. We will not allow. We will not allow manipulation ya system ya kuvote. Hatutakubali. Hatutakubali. William Ruto anajua asha hii uchaguzi kwenda kwa ballot hawezi shinda na hawezi rig election pale kwa ballot. Anataka kutumia system, anataka kutumia system na anatafuta, according to the information I have, William Ruto is consolidating 3 million votes via the system, kwa sababu anajua if we go in a free and fair election, William Ruto will be defeated with 3 to 5 million, a difference of 3 to 5 million votes. Mujichunge sana na mwache kuwa korofi ya pesa. If you see such mzee ama someone asking you for your information, hata hujaenda pale, umeenda pale kwa IEBC, mtu amekuita kando, raise an alarm. Hata ambia hao wengine wenye wako hapo, just raise an alarm. Kenyans are aware. Na mchukue kadi na 2027 tunatuma Kasongo nyumbani.